Safi.
Maana toka nimeingia Cheka Tu, niliingia mwezi wa 5 mwaka jana.
Mm. Ndio. Ndio.
Sikuwa hivi na sikuwa na chochote mimi naweza nikasema, lakini imeninufaisha kwa vitu vingi.
Mm. Safi.
Kikubwa zaidi ni kwamba nilivyoingia Cheka Tu nilipata shows kama nyingi nyingi fulani hivi.
Mm.
So naweza nikasema hizo shows zimeweza kunifanya nipate hela ambayo nimeiwekeza.
Mm.
Okay. Namiliki apartment ambayo nafanya BNB.
Safi. Jamani, makofi kwake. Makofi kwake. Hauwezi tokea Mara ukawa una akili. Nitawaelewesha baadaye. Labda huo unatokea Bukoba. Wana sifa tu. Tuendelee.
Yes, hiko ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nafanya kuhost watu kutoka nje ambao labda wamepata BNB.
Mm.
Kwa hiyo wakifika huwa wanafikia kwenye nyumba yangu.
Safi. Makofi kwake. Makofi kwake. Manufaa mengine huwa ni siri ya mtu, hatutoyataja.
No, hiyo ni biashara.
Hiyo ni biashara. Kuna manufaa mengine.
Yes, hiyo ni biashara ambayo hata wewe ukihitaji sehemu ya kupumzika ipo.
Ipo. Safi. Hii ndio maana nzuri ya kutumia platform. Ametumia Cheka Tu kumfungulia dunia na kuweza kupata hela. Alivyopata hela amekuja kuitumia Cheka Tu kutangaza biashara aliyoianzisha kutoka kwenye ile hela ambayo alipata. Makofi kwa Neila. Anatumia platform vizuri. Very nice. Sawa, kuna nufaa lingine?
Yes, manufaa ya pili ni kwamba wasichana sisi huwa tunaangalia upande wa pili, sio kuangalia upande wa. Kwa hiyo kuna manufaa mengi nimefanya, labda nimewekeza tena, lakini hiyo ni private.
Ni mambo private.
Yes. Lakini pia nimeweza kunufaika kwa sababu nilipokuwa nakaa sio kama napokaa. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo nimepata kigeto fulani hivi ambacho nimekiweka, ambao nikilalia kitanda cha milioni 3 jamani.
Umebadilisha maisha.
It's not easy.
Lakini kweli ukimwangalia jamani, huu uzito kweli anahitaji kitanda cha milioni 20? Milioni 3 classic best.
Yes.
Ila nikupongeze kitu kimoja. Wewe ni mchekeshaji wa kike na njia zako za sanaa zinakuonesha hautaki tu kuwa famous. Unataka kufanya sanaa kama ajira. Na ajira lazima ikupe kipato, na kipato huwa ni kizuri kikiwekezwa ili kiweze kuzalisha zaidi. Makofi kwa Neila Manga tafadhali. Tunaye Asma Jamida, mdogo wangu ambaye watu wengi wanaamini ni mpenzi wangu, ni mdogo wangu kipenzi. Kwa hiyo leo naomba nikuulize swali la msingi sana. Baada ya kuwa mchekeshaji na kupata jukwaa la Cheka Tu, hapa ulipofika sasa hivi, una nini cha kumshauri mdada kama wewe ambaye sasa hivi yupo kwenye state ya wewe ambaye ulikuwa hujaanza kufanya hii kazi unayoifanya?
Hai, naweza nikamshauri mdada ambaye anatamani kufanya ambacho mimi na Neila tunafanya au na comedian wengine ambao ni jinsia ya kike.
Mm. Mm. Mm.
Cha kwanza, sasa hivi tuko kwenye nafasi rahisi sana yeye kuanza kufanya, tofauti na sisi tulikoanzia.
Mm.
Comedy ilikuwa haiaminiki sana.
Mm.
Mimi nilikuwa naambiwa naenda kufanya uhuni, wewe ni shahidi.
Kabisa, yeah.
Hata siku nakumbuka niliendaga Punchline nikashinda pesa.
Mm.
Niliambiwa sijui nimepata mzungu kwa sababu nilitunzwa dola. Nakumbuka hicho kitu kiliniumaga sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kumwaminisha mtu kwamba unaweza ukawa ni mtoto wa kike zeni ukafanya comedy.
Mm.
Ndio ni ngumu. Comedy ni ngumu sana hususan kwa sisi watoto wa kike. Lakini sitamani kukwambia eti ni ngumu wewe usije huko, hapana. Natamani tuongezeke tuwe zaidi kwa sababu sasa hivi tuna nafasi nzuri sana. Comedy sasa hivi imekuwa ni tasnia ambayo inaangaliwa sana.
Kabisa.
Ukiacha mziki, ukiacha nini wanaita bongo movie, kitu kitakachokuwa kinaongeleka hapo ni comedy.
Movie.
Comedy ukija tupo sisi hapa, wapo kaka zangu, wapo dada zangu. Kwa hiyo tuko kwenye nafasi rahisi sana. Kwa kama kuna binti anatamani kufanya, natamani aje haraka, yani asiseme kwamba mimi nataka nifanye 2026 anniversary ya Cheka Tu ikiisha, hapana. Natamani aanze sasa hivi kwa sababu mkono umekuwa ni mwepesi sana, ni yeye kuwa kwenye cycle na kuanza kufanya. Sitamani kuona mtu anasema nitafanya mwakani. Natamani watoto wa kike tuanze kufanya comedy sasa hivi.
Sawa, makofi kwake Neila. Kwake Asma. Asma. Kutokana na mafanikio ya miaka 8 ya Cheka Tu, sisi tunaamini tukiwa na hivi inaitwa Infinix. Infinix, which one is the best pronunciation? Nani anaweza akapatia hapo? Jamani, tuseme zawadi zitatolewa. Kwa hiyo inawezekana zawadi ikaanzia hapo. Unaweza ukatajia ukiwa hapo hapo watu watakusikia. Infinix. Infinix. Safi. Unataka kutaja na nini? Kazi umepambazuka.
Mama, Infinix.
Sasa mimi nikajua anarekebisha, kumbe ndo anaharibu. Haya, mimi niliwaambia jamani, Wahaya. Niliwaambia Wahaya. Haya. Wahaya wanaweza akawa hawajui kitu, ila wakakurekebisha wewe unayejua. Yes, mimi nilienda Bukoba nikakuta wanafanya comedy search. Anayetafutwa kama comedian mpya ndo anayemrekebisha jaji. Yuko pale anaperform, anamwambia jaji, anamwambia okay, asante tumekusikiliza, anamwambia acha watu waburudike wewe. Wewe eti mimi kuna vitu navijua bado sijavitoa. Sasa unanikatisha ili iweje? Acha watu waburudike. Anaendelea kuperform. In a very serious note, ndio nilichokikuta Bukoba. Mwamba anakuja pale, jaji anamwambia bwana hongera, umefanya vizuri, lakini kazi ipo. Rekebisha hapa na hapa, anamwambia jaji. Hata hivyo kama watu wamecheka kuna cha kurekebisha hapo. Yaani ni wanabisha kila kitu. Waya ni noma. Mimi nimefika hotelini, napita kuingia chumbani kwangu, nikakuta watu wamekaa kwenye lounge wanazungumza. Mwenzake anamwambia, anamcheka mwenzake, anashangaa sasa, kwa kweli. Yaani hawajaweka hata ka TBS. Angalia, hai akapo, ka TBS akapo, mimi nakwambia hawajakaweka. Hawa nao wana hatari. Yaani angalia vya TBS tu waga tunashauriwa jinsi ya kuvinywa. Akana TBS unafikiri kwaje? Nikajua kweli wanaongelea habari ya kwamba haijafanyiwa vipimo, haijathibitishwa. Baada ya muda mfupi anamwambia, akaonja kinywaji kingine, akamwambia onja haka. Haka kana TBS, kasikiliza, kasikiliza. Kumbe wao TBS kwao ni kitu ambacho kinawekwa kwenye kinywaji. Sio kinywaji kinapimwa kuthibitishwa kwamba kinastahili kutumiwa. Na anamwambia mwenzake kwa confidence zote, mimi najua hapa hao wanaweza kuwa wanaweka TBS nyingi. Kwa hiyo haya waache bwana, wako peke yao. Wameturekebisha hapa baadaye Infinix amesema Infinix. Unaona sasa. So yeah, anniversary ya miaka 8 tunapoenda kufurahia, lakini pia kutoa shukrani zetu kwa watu ambao wameisababisha Cheka Tu kuwa hapa. Tunaamini unastahili more than what you get. Na ndio maana usiku wa tarehe 8 pale Mlimani City hatutokutoa hivi hivi. Utatoka na zawadi nono ambazo zitakufanya uwe na kumbukumbu ya anniversary ya miaka 8 kutokea Cheka Tu, lakini pia zitakufanya uwe na kumbukumbu ya kumwambia mtu mwingine kwamba kuna sababu ya kusapoti vijana wa Kitanzania, kuna sababu ya kusababisha vijana wa Kitanzania wakakua kwenye tasnia ambazo zinaanzishwa. Nimemwona mtu mwenye paso kuwahi kutokea hapa Tanzania, anaitwa Juma Jicho. Juma Jicho, unaweza kusimama. Nimemwona huyu ndio mmiliki wa paso namba CUJ. Namba CUJ. Unaona mpaka nimekalili mimi gari yangu sijui namba yake.
Ila namba ya CUJ naijua kwa sababu ni gari ambayo namba imezungumziwa kuliko gari. Kila akisimama huwa anaongelea bei, namba, alafu gari inafuata.